Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa mara ya kwanza draw ya Champions League pamoja na kombe la shirikisho inafanyika hapa nchini. Umeshuhudia draw zote mbili kwa wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya kwenye kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa. Imekuwa draw ya namna gani na ni experience ya namna gani? Kwanza tuanzie hapo kwa draw hii kufanyika hapa nchini.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kwamba katika kizazi chetu tumeweka historia nyingine tena. Tumezoea draw zinafanyika Cairo, South Africa au saa nyingine Morocco, lakini safari hizi zimefanyika Tanzania hapa. Lakini sio kwamba tumependelewa, tunastahili. Tunastahili kwamba tayari CAF wako East Africa, wako Tanzania, wako Kenya, Uganda, lakini ukiangalia pale kwamba sisi Tanzania timu zetu zinafanya vizuri zaidi, lakini pia zimekuwa exempted kwenye first rounds. Katika nchi ambazo zimekuwa exempted kwenye first round, ukiangalia kuna Egypt wana timu mbili, South Africa wana timu moja, Tunisia wana timu moja na Morocco wana timu moja, Tanzania tuna timu mbili. Kwa hiyo tulistahili nani kufanyika hapa. Lakini pia mmeona katika draw iliyofanyika kuna mabadiliko makubwa yamefanyika kwa upande wa CAF toka ameingia President Motsepe. Kwanza amehakikisha kwamba angalau timu zinacheza kwa zoni. Zinacheza kwa zoni ili kupunguzia mzigo wa gharama timu. First round timu nyingine ndio mara ya kwanza inaingia kwa mashindano ya Afrika, inapangwa inaenda zoni nyingine, inabadilisha ndege mara mbili. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa na gharama. Lakini pia kwa msimu wa pili mfululizo timu ambazo zinashiriki mashindano haya kwa raundi ya kwanza wanapata msaada kutoka CAF. Msimu uliopita tulipitisha kwenye kamati yetu ya fedha ya CAF kwamba timu zipate dola 50,000, lakini mwaka huu zinapata dola 100,000. Kwa maana dola 100,000, na ukiangalia na kwenda Burundi, na kwenda Djibouti, na kwenda Sudan, South Sudan, kwa ziko karibu, gharama za ndege zinawezekana kabisa. Ukiangalia timu yetu ya Singida imepangwa inakwenda kuanza na Rayo ya Rwanda, kwa hiyo angalau wanaweza wakakizi zile gharama, kwa hiyo nafuu. Lakini pia ni draw ambayo imefanyika mbele yetu, tumeona teknolojia hiyo ambayo pia nimezungumza na watu wangu kwamba angalau tuangalie wakati tunafanya Federation Cup zile tuweze kutumia teknolojia hii kuliko kuja kuangalia kuna mambo mengine yanatokea, unaweza kukuta tunashindwa kuzikwepesha timu ambazo labda tumeona kwamba ziko kwenye rank. Lakini pia ranking ya ports imeangalia mbali ya kwamba zina poti mbalimbali zile, lakini kuna poti mpaka zimekwenda namba 7 ambazo zinasaidia pia kwenye upangaji kutokana na hadhi ya timu na sio kukutanisha timu ambazo unaweza kuzikutanisha raundi za kwanza. Nikitoa mfano wa mwaka jana na mwaka juzi, kuna jambo ambalo lilitokea, lilikuwa sijui kama mliliona nyinyi. Timu ambazo zimeshafika finali za FA lakini zimecheza raundi ya pili tu, kama Yanga na Coastal Union, mara mbili zimekuwa zinacheza raundi ya pili. Ni mambo ambayo yatakiwa yachukuliwe tahadhari, vitu kama hivyo visiweze kutokea tena. Kwa hiyo tumejifunza pia kwa watendaji wetu na wenzetu wa Azam, tumejifunza kwamba utendaji kazi wa jinsi ya kufanya draw unakuwaje, lakini pia na kuna teknolojia inatumika. Kwa hiyo kufanyika hapa hii draw imetusaidia sana sisi Tanzania kwa mambo mengi, lakini pia tulikuwa tunastahili kufanyia hapa kwa vigezo ambavyo vimewekwa.